Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Hasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya blue, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama biriani
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa hiyo wadada wote wa Simba Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa hiyo watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20 Sanda, nikupe mgeni rasmi. Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu Kaenda, sio Yusufu Kagoma, Yusufu Kaenda.
Inawauma, inawauma, inawauma. Haya, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune. Haya, ina baba inawauma, inawauma. Haya, wache wanune. Baba nangaika nachoambiwa elewi. Haya, nangaika nachoambiwa elewi. Haya, huruma sio malezi, mtoto unamdekeza. Maisha ya bongo yananishangaza, mwenye zamu ya umeme karudi na mshumaa.
Kwa hiyo ina maana kuna watu walirudi na mshumaa kwa Yusufu Kaenda, maana sio Kagoma, Kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba Kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi, leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha.